Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa Yanga ndiye kinara wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 20, ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitatu. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, yani mabao 35, huku Yanga wao wakiruhusu mabao 6 kutikiswa katika nyavu zao. Goal difference ya Yanga ni mabao 29. Yanga ana pointi 54 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC katika michezo 20 ambayo wamecheza Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club wao wamefunga mabao 23 na wao kuruhusu mabao 7, wana goal difference mabao 16. Simba ana pointi 41. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi iliyopo kati ya Yanga na Simba ni pointi 13, kwa sababu Yanga ana pointi 54 huku Simba akiwa na pointi 41, lakini Simba bado yeye ana mchezo mmoja mkononi ukiacha idadi ambayo anayokutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezo wa mwisho Simba na Yanga kukutana, basi mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu hizo kutoa sare ya 0-0, ukiwa ni mchezo ambao uliweza kuwa katika viwango vya hali ya juu na watu wengi kuita dabi ya Kariakoo. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, nenda eneo la comment ka comment. Kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itashinda, nenda eneo la comment ka comment, kisha tuambie unaikubali timu yako kwa asilimia ngapi. Usiache kulike video hii. Sasa yes bwana, kuelekea katika dabi hii ya kukata na shoka, basi ifahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakosa huduma ya watu sita ambao hao wote ni muhimu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine tukienda kuanzia mtu wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ambaye amefungiwa na TFF mara baada ya kufanya vurugu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold, ukiwa ni nusu fainali ya kombe, ukiwa ni robo fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ataendelea kukosekana na ataendelea kukaa juu ya benchi, na kikosi cha Yanga kitaongozwa na kocha msaidizi anaofahamika kwa jina la Cedric Kazi. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni Yacouba Sogne ambaye ana majeraha. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado ataendelea kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Saido Ntibazonkiza ambaye katika mchezo wa mwisho wa Yanga ambapo alicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, Sadio aliweza kukosekana. Hii ni kutokana na kupata majeraha. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ataendelea kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Eric Jora. Eric Jora ni golikipa ambaye ana golikipa namba 3 katika kikosi cha Yanga. Tunafahamu uwezo wa Butwalbu Msheli, basi ndio utakaomfanya kuwa golikipa namba 2 mbele ya golikipa Djigui Diarra. Kwa hiyo mchezaji anaofahamika kwa jina la Eric Jora atakwenda kukaa jukwani na kuishuhudia timu yake. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Paul Godfrey Boxer ambaye kwa upande mwingine tunaona competition na namba inamfanya kukaa nje katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine wa mwisho ni David Bryson ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo ndio orodha ya watu sita makini katika kikosi cha Yanga ambao atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Bwana, nenda neno la comment kwa comment kwa upande wako kukosekana kwa watu hawa, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.